Are you ready? Eh? Mumewatolea macho kama ambao watatokeza hapa? Tutawaeleza kisha nyewe mtaotoa mmoja mmoja. Wakishaelezwa nyinyi mtawajua. Hawana shida ya kujulikana. Mwanamke ambaye aitwa Han'nana number 1. Wanavyuoni wamesema chunga sana kuoa wanawake wenye sifa hizi. Sasa wa kwanza ni huyu Han'nana. Falhannanatu allati laha waladun tahunnu ilayhi au zawjun tuhibbuhu min qablik. Mwanamke ambaye ni Han'nana ni mwanamke ambaye alipata mtoto kwa mume mwingine, mume wake likawa careless au likawa puzi, akaachwa na yule mume, akabakia na yule mtoto yuwamtamania maisha mazuri. Akija akipata mume mwingine akamuoa, hamu yake yote na fikira zake ni kumchukua baba huyu mpya, kutaka kummaliza baba huyu, kukamilisha pengo zilizoachwa na baba wa kwanza, lakini ukajifita katika umbrella ambayo hutatokeza wazi. Kuna wengine hutokeza wazi, mimi bwana na wanioa, lakini na mtoto wa mtalaka wangu, mtoto huyu amekuwa kwangu, tafadhali nisaidie. Manake babake kwani yuko wapi? Sikiza habari ya babake, tafadhali usiniulize, au ikiwa utaniuliza huyu babake, mimi singekuja kwako kama ilikuwa akalibaba. Kwa ufupi, nataka unisaidie kwa sababu hali ni ngumu kwangu. Huyu ni mtu wa kutokeza wazi, lakini kuna wale wa kufita ile habari. Akaja kwa mume, twende kule mwanangu, manake kule ndiko utakakoweza kuenjoy, kule ndiko utakakoweza kufanya. Kwa hivyo ikawa mipango yote hapa nyumbani ni kutaka kumwenua mwanawe aliyempata, aliyekuja naye. Au zaujun tuhibbuhu min qablik. Mwanamke mwingine ambaye ni Han'nana ni mwanamke aliyeatwa na mume ampendaye, akaja akamtesa shere mume wa pili. Mume wa kwanza ulikuwa wampenda, hukumuweza kwa lolote, makosa yako au yake, uzembe wake au wako, lakini ulipopata fursa ya kuachwa na yeye ukawa bado unaye. Baadhi ya mabibi wasema, wallahi Sheikh, hatukufichi, nikitaka kuingiliwa na mume wangu huyu mpaka nimkumbuke yule kwanza, nijilevi kweli, lakini mijiromansi yake na uchangamfu wake uko beta kuliko the latest one. Kwa hivi sasa wewe ukataka kumtumia huyu kujikumbusha yule, mara kwa mara wewe unshadangana, una nini? La haula, la siko, tutakuona uko mbali bibie. Niko hapa hapa. Ukawa ni mdangano ambao ni fake. Mwanamke namna hii ataka wewe uwe mume mara 10, uweze kufinika ila za mumewe, umsahauzishe mumewe mpaka uweke system yako kwake. Yatakiwa uwe smart sana. Ikiwa huwezi, don't touch her, mwache ende kwa nyenyake akakae, manake mtasumbuana. Mbona unchelewa? Nilikuja barabara kumbe nikaona waume wengi, nikaona nipitie hivi, kupitia hivi dirisha la mtalaka, angalau utapata jambo kule. Wengine wafanya kufuru zaidi, akachokora chokora vya hapa nyumbani, vijishati na vijisuruali, mpelekeni fulani, ukaja hivi mpelekeni fulani. Kuna watu mpaka sasa hivi wameachwa, wameacha wake zao, wake zao wameolewa, lakini chakula chao chatoka kwa mtalaka, vijisahani vya penya penya namna hiyo. Mwanamke namna hiyo atakuletea misukosuko mikubwa. Ikiwa utaweza, you better leave her.